They call me Bullet, Bullet. Ah.
Wewe usumbui mwanetu, wewe usumbui.
Subiri,
Gwiji, leo birthday yako.
Chado, Mambo
Wewe usumbui, wewe usumbui. Happy birthday to you. Happy birthday Gwiji. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Gwiji.
Oya, wauni.
Oya, umekuwa baba.
Yenyewe.
Hongera mwanangu, hongera sana kwa kuongeza umri.
Oya. Oya jomba, ila kitu mtonifanyia ni surprise kweli rafiki zangu.
Ndo birthday hiyo babu.
Oya, so poa lakini.
Hiyo muone wangu ndo birthday. Yaani birthday ndo zina.
Poa, ila wewe Chado unakuwa mtu akununa wewe.
Wewe ulinimwagia.
Wewe unanunaga wewe Chado rafiki yangu.
Ulinimwagia. Happy birthday Gwiji. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Gwiji.
They call me Bullet, Bullet. Ah.
Spaka on the beat.
Nilitamani kuwa yule umpendaye, nilitamani sana furaha yako nami nitimize. Nilitamani kuwa yule umtakaye, nilitamani sana.
Umetoka kwako, umekuja mpaka magetoni. Sasa kwani hutaki kuingia ndani baby?
Yaani baby, mimi najua nikishaingia tu ndani mambo yatakuwa mengi. Tuongelee hapa hapa.
Mimi nimeacha bwana, mambo mengi nimeacha siku hizi. Haya poa. Mimi nakuelewa, alafu mimi kokote napokuwa na wewe najisikia amani. Pawe nje, pawe ndani, kote mimi napaona pazuri tu. Haya niambie shida nini?
Baby, na maana ukumbuki.
Jua baby nini? Kichwa kina vitu vingi. Ila imani sikupendi. Si baba hiki, si adiliki, ila imani sikupendi. Shoga zaka.
Baby, ina maana ukumbuke mwezi wa 10 tarehe 25.
Baby nikumbushe. Nakuomba nikumbushe.
Ah. Kumbe wewe unipendi.
Ah, baby sio kama sikupendi. Nakupenda sana. Kwani kuna nini?
Si birthday yangu jamani, mwezi wa 10 tarehe 25 mpenzi wangu.
Umeona sasa. Tatizo lako wewe nayo hauji mara kwa mara.
Ah, baby, tatizo lako wewe msahaulifu sana bwana.
Aha.
Trip hii sitaki kufanyia tena birthday zangu kwenye mabaa. Maana nimeshafanya mpaka nimechoka. Kuna apartment nimeipata mpenzi wangu iko Mbezi Beach.
Apartment tena?
Na gharama yake kama 1,500,000. Sio nyingi wala ni kawaida tu. Alafu hapo hapo baby, nimechukua kuvaa hizi hizi. Nataka lace wig jipya 250,000. Alafu baby hapo nitataka keki 100,000.
Maleso wigi ndo yale ya blue ambayo mnavaaga sio ya rangi rangi yale.
Lolote tu ambayo itakalo nikaa nzuri. Baby sikia sasa nikwambie. Siku ya birthday yangu sitaki watu wengi. Kama ukija na marafiki zako wawili watatu na mimi nikija na marafiki zangu sio wengi. Sitaki uswahili. Mwenyewe unanijua.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Kwa hapo hiyo 1,000,000 inamaliza kila kitu, si ndio?
1,500,000 mpenzi. Hapo ndo kila kitu, yani nywele, kunywa, kula, apartment, yani nakuwa. Baby unaonaje?
Sawa. Lakini unajua michongo yangu saizi haijakaa sawa. Alafu kuna michongo ambayo naisikilizia kwenye hiyo tarehe itakuwa mbele zaidi, yani naipata mbele ya tarehe yako. Ila sio swala. Baby, nitapambana. Mimi nitafanikisha, usijali.
Wewe. Huyu ndo baby wangu mimi jamani. Kwa hiyo baby itakuwa hilo swala mimi niondoe shaka. Si ndio hivyo?
Ah, hilo limeisha mpenzi.
Limeisha.
Limeisha.
Nakupenda.
I love you too.
Spaka on the beats.
Nilitamani kuwa yule umpendaye, nilitamani sana furaha yako nami nitimize. Nilitamani kuwa yule umtakaye, nilitamani sana. Nilitamani kinachonumiza lificha, moyo lificha, huo ndo ulikuwa uzoba wangu. Kiwazo tandhalilisha, utaniaibisha, nikisubutu kusema maumivu yananikondesha, siwezi kuficha, umetawala akili yangu. Lo, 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 lo. Ungenipaga nafasi, ningekwambia vyote. Ungenipaga nafasi, ningefanya lolote.
Vipi, umefika muda?
Yeah, nimefika muda, napiga simu yako, unaita tu upokei.
Mambo tu madogo yananichanganya kichwa.
Shughuli gani zilizofanya mpaka wewe ukashindwa kupokea simu zangu?
Kwani baby ukumbuki?
Sikumbuki nini?
Mwezi wa 10 tarehe 25 birthday yangu. Sijakwambia?
Mimi niko sijui mambo ya birthday, hukuwahi kuniambia hivyo.
Sasa naomba tu ujue, alafu birthday boy ndo wewe. Yaani pale mbele unakaa wewe mwenyewe, akae mtu wote zaidi yako.
Yaani au mambo ya birthday boy mimi siyawezi kabisa, na unajua. Sio, unanielewa? Mimi siwezi bana. Yaani mimi bora nikuposti nijue nimekuposti mpenzi wangu, lakini kuhusu birthday boy mimi siwezi.
Yaani ukiwa na mimi lazima utaweza. Yaani usiogope. Trip hii kila kitu nimeandaa mwenyewe. Kuhusu mavazi, kula, nini nini, vyote juu yangu. Hamna mtu alonisaidia. Kwa hiyo usiogope baby. Yaani wewe kuwa huru. Yaani ukikaa jiachie pale mbele. Hakuna mtu atakayekuja kukuzingua, kukupiga wala kukutoa. Hamna.
Kweli? Ila nikwambie kitu. Nimekumiss.
Vipi?
Kweli?
Basi mwanangu huwezi amini yule mtoto ana vibe kinoma noma. Kaingia studio anaanza kuimba mwanangu kama mtoto ana mistari mikali yule. Afu atumiki levi. So poa babu.
Mambwende.
Naam.
Acha basi fix nyingi rafiki yangu. Tunapunguza. Uongo naye unajua ukizidi sana unakuwa unaboa. Yaani kila tukikutana hapa.
Oya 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 oya. Yechu yechu.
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 Bigidi
Vipi wanangu, mbona kumepoa sana?
Baba yangu. Alisopoa.
Yaani swali mbaya tu, mtoto wa mbwa leo kakatisha maskani. Kambio tete.
Aulize wanao, maana mimi ndo muuni ambaye nisotumia bange. Afu safi tu.
Chado.
Chafu hatari.
Hawa hapa ndio wanatumia silisili wale, wana mambo yao wenyewe. Wana vile vivyao hawa.
Sasa mimi kuna kitu ambacho nataka mnisaidie. Afu kama kuna habari hivi nataka niwape.
Sawa.
Sio mnajua kama tarehe 25 Jumapili birthday ya bibie yule Kendi, demu wangu. Mwanangu, dadi, hatari babu, Jumapili hatari. Mwaka huu sitaki nifanye birthday kabisa yani. Mambo ya birthday mimi sitaki kabisa. Yaani nataka nguvu kubwa tuweke kwa yule bibie, yani mwaka huu birthday wake kwake tu. Fili maflyover manini mashampagne, yani tunakiwasha kweli kweli, yani mabrother men yote tunawapiga kando ile. Au vipi? Sasa mimi nataka ule mchango wetu ule wa maskani tunaochangiana kwenye birthday wanangu. Mkinichangia mimi nimpe yule bibie afanyie birthday, afu nguvu zote tuwekeze kule wanangu, kitape ni hatari.
Chado, subiri kwa sababu yako. Hii ndio wenyewe wanakuambia mvua nyesha tuone panapovuja. Ndugu yangu hapo umeyumba. Hapa maskani achangiwe demu. Hapa tunachangiana wenyewe kwa wenyewe, ni sisi tuliokuwepo hapa. Au kuna jamani nimekosea?
Uko sahihi kabisa.
Ona chuki sana mwana.
Sio chuki.
Sasa nikwambie kitu. Huyu mwamba yuko sahihi kabisa, yani yuko very fact. Labda nikwambie mwanangu, hapa ni maskani. Afu hapa maskani ujue hakuna demu ujue. Sisi wote ndume ujue.
Sikiliza Chado. Tambua sisi pesa zetu tunavyozipata, tunapata kwa mbilinge mbilinge nyingi.
Lazima tupambane tukabe tuue ndo tupate pesa. Afu leo kibua kibua mshikaji wangu mpelekee dem pesa yetu mwanetu. Wapi hiyo?
Kwa wanangu mnanikataa au vipi?
Kama vipi wewe nuna tu.
Tena usisahau na posti Facebook kwamba wanao mwanangu amenikataa.
Ungenipaga nafasi,
Hivi ndugu yangu, umri ule uliokuwa nao bado unaendekeza upumbavu wa happy birthday. Na nikikuangalia kabisa, yani sasa hivi yani unapotoka ndugu yangu, yani ukikaa hivi anytime uko na makundi, uko na magrupu. Utabadilika lini Chado? Ba mdogo. Yaani mpaka nimekuja hapa kukuelekeza wewe, huyu ndugu yangu mimi sasa hivi yani tabia zake zimenichosha.
Chado, kweli? Mimi nikajua mmeniambia baba mdogo kuna maongezi. Fikira zangu zikanituma labda bwana mkubwa amepata mchumba anataka kuoa. Kwamba hapa tunakuja kudiscuss ni namna gani tutapeleka barua, taratibu zingine zifuate kwa sababu Chado ni mtu mzima. Tunaongelea masuala ya birthday. Birthday ni nini Chado?
Ba mdogo, labda mimi naongea kitu kimoja. Unajua vitu vingine ni ushamba tu. Yaani ni ushamba wa fikra kwa sababu kitu kama birthday mimi sioni tatizo lolote. Yaani ni vitu tu mtu anaweza kutengeneza tengeneza vikaonekana kama vibaya, lakini sio vibaya. Kwa sababu sio sisi tu ambao tunafanya birthday. Hata Marekani tunaona kwa wasanii kama wakina Offset, wakina Lil Baby wanafanya birthday.
Na birthday Marekani. Marekani wana mambo mangapi huko wazungu, sisi tunashindwana nao. Huelewi michongo yao wa Marekani. Huko Marekani hata kuoana wenzetu wameruhusiwa, hapa abadan katika bara letu la Afrika. Wewe leo ujifananishe mifano ya Marekani na sisi. Kwa nini unaiga tabia za watu wa magharibi? Kijana wangu.
Lakini ba mdogo, achana na huko Marekani. Birthday ni kitu ambacho ni kumbukizi ya mtu, siku yake ya kuzaliwa, anaita marafiki zake nini, watoto wazuri wakali anawaita, wanakata keki, wanakula, wanasherehekea. Ni siku ya furaha, yani hamna tatizo lolote. Kwa sababu ba mdogo, hata umri wako wewe, sema wewe tu sikuelewi, lakini kuna watu wa umri wako wanafanya mambo ya birthday na fresh tu. Tumeona juzi kati hapo kuna mstaafu amefanya birthday, ana heshima yake mpaka leo kwenye nchi hii na ni mkubwa kuliko wewe ba mdogo, lakini amefanya birthday nini, ameita watu, kijiji kimejaa pale tapo, amekata keki,
Nilikuwepo wakati birthday ile inafanyika, nilikuwepo na keki nimekula. Watu walikuwa wengi, mimi nilikuwa pembeni chini kule, kuna kijiduka hapa cha mangi. Wakati wenzangu wanakula keki, nikasema kule polisi siwezi kufika. Nikachukua keki yangu pale dukani ya shilingi 100, nikanywa na juisi, nikamwish mstaafu. Na nilifurahi. Birthday ile unaiona ina utaratibu, kuna polisi, pameandaliwa vizuri. Na mwenzetu yuko na maisha. Mimi ninachochukia, unafanyaje birthday hali yako hujajua future yako? Kwanza mimi si nilikuwa najua wewe huyu upo naye mnafanya kazi pamoja huko Karume, imekuwaje?
Nimempeleka pamemshinda.
Mimi na huyo hatupatani bwana. Mimi siwezi kufanya naye kazi huko. Karume tunapiga piga makelele, rafiki yangu, mtu unakuja mtaani mnapiga makelele nini, mnapiga makelele, mnapiga makelele ya nini sasa kule?
Uenda naye katika lipi? Kwanza unakuja nyumbani kwangu umevaa kijibukta, uko uchi alafu unajibu uenda naye. Katika familia yetu hakuna watoto wa namna hiyo. Marehemu kaka yangu kawazaa mko vizuri, kitovu akija katikia simu yote mmezaliwa mko vizuri na mnajitambua. Uoe Chado, uoe, naongea na wewe mzee.
Ba mdogo vipi?
Kwani wewe vipi babu?
Ba mdogo unanikosea ujue.
Nakukosea wewe unasemaje?
Kwa sababu birthday unapiga.
Bastard, Jagul.
Ba mdogo tusifikie huko. Ba mdogo.
Ba mdogo utaona ba mdogo utaona mtu.
Wewe usumbui, usumbui.
Ba mdogo tusifikie huko bwana.
Wewe usumbui.
Oya, subiri.
Wewe usumbui.
Oya, oya.
Wewe unanipiga kwa sababu ya birthday wewe kama.
Jagul, bastard. Usumbui mzee.
Ba mdogo,
Wewe ba mdogo.
Hoja.
Ba mdogo usifikie huko.
Mwacha nipige, mwacha nipige, mwacha nipige.
Usifikie huko.
Nini?
Niguse.
Kaa chini.
Nipige.
Wewe Chado.
Kaa chini.
Chado.
Chini. Kaa chini.
Chado tulia.
Ba mdogo.
Oya, kaa chini.
Chado.
Baridi. Baridi. Yaani masuala ya birthday ndio mikwala namna hii.
Kaa chini mzee.
Wewe vipi?
Alafu unavyojifanya una hasira. Hasira ni za kurithi. Na uliowarithi ni sisi, mimi na marehemu kakaangu. Tulikuwa tuna hasira sie. Yaani mtaa mzima ulikuwa unatujua tukisema tunawalaza saa 2 mchana wanalala asubuhi. Wewe utakuja kuniambia nini mie? Wewe ulichorithi ni ndevu tu. Oya, sikia, kama anataka nibwage naye ili mtoto awe na adabu.
Ba mdogo tusifikie huko hapa.
Mwache.
Mimi nataka umuelekeze tu.
Wewe unasemaje? Mwache. Tena unapigana naye hapa hapa, yaani za kukaa chini.
Huyu kama anaamua tunapigana naye mtu mbili.
Aya, sema su. Ubadilike mara moja. Mara moja amri.
ungenipaga nafasi, nafasi, ningekwambia vyote.
Baba wewe, mbona simu zangu upokei?
Shughuli imebaki siku 3. Na kupigia simu zangu upokei. Nimeshaalika watu. Photoshoot bado sijaenda kufanya. Keki bado sijaagiza. Kule kwenye apartment bado sijaenda kulipia. Wewe mwanaume gani, mbona mimi sikuelewi? Bado wigi lenyewe hata kwenda kuagizia, maskini ya Mungu sijafanya chochote mimi. Haya, shughuli ndogo tu inakutoa jasho. Ningekwambia twende huko tukapiga picha na nanili na matwiga huko, ungekuwa na uwezo huo. Eh? Mwanaume sikuelewi wewe. Yaani hata najuta jamani, nani najuta. Kama ungekuwa uwezo hauna uwezo usingeniambia wewe. Kuliko unanipa ahadi fake, unajilimbwasa, unajimaliza kumbe uwezo wenyewe hauna. Sipendi kuharibu shughuli yangu. Sipendi kudhalilika. Nimeshaalika watu babu. Sawa? Usinizalilishe kabisa. Yaani usinizalilishe.
Tatizo wako baby, unachanganya vitu viwili. Nimekwambia hivi kwamba siku tatu sio shida. Kuna hela mimi naisikilizia, siku bado hazijafika.
Sasa mbona sioni mwelekeo wako? Mbona uko kimya sasa? Mbona kupigia simu zangu nipokelee?
Mimi simu niliacha home. Ya mambo ya birthday ya. Lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja. Si bado siku tatu. Mimi leo jioni nakuletea hela yote. Fanya kila kitu ambacho unaona kiko sahihi kwenye hiyo hela.
Una uhakika?
Na uhakika
Sitaki tena kuja hapo umeama chumba, umeama mji, sitaki.
na uhakika 100% nakuletea pesa yote. Ufanye yote ambayo wewe unajisikia kufanya.
Chado tutagombana, tutagombana. Yaani shughuli ndogo lakini sitaki masiala. Wewe mwenyewe ndio umeniaminisha.
Kendi nakuletea leo jioni, mimi nakuahidi nakuletea.
Haya, mimi nimemaliza.
Tupumzike basi.
Nini? Tufanyaje?
Tulale kidogo.
Sina hata hiyo mudi ya kulala. Akili yangu inawaza shughuli tu, tena usinitibue. Na ile tunafanya nini hapa? Sitaki.
Kwa hiyo mpaka mabirthday yaishe.
Yaani paka yaishe, samani kwa hilo mpenzi wangu. Yaani samani kabisa, sina hata hiyo mudi ya kulala. Utanisamee bure.
Naumia, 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 naumia.
Safi, havi vipi?
Safi. Mbona tulia basi, mbona mapepe?
Hana mapepe gani mgosi? Si nataka mpite niende zangu.
Eti. Unaujua mtaa vizuri?
Mtani unajua ukisikia kama kuna mabwanga ya tauni, mimi pia ni moja kati ya hao mabwanga ya tauni. Ukiniangalia vizuri bwana.
Sasa wewe mtaa bado hujaujua vizuri. Ungekuwa unaujua vizuri mtaa, yaani ukikutana na mimi kama umekutana na mkosi. Unaenda wapi? Hiyo nini?
Subiri basi. Hivi vitu vyangu tulia basi mgosi, mbona una
Tulia, tulia basi. Hii nini?
leo nanilio mgosi. Leo kipoti.
Basi mapoti yasema utapitia nini?
Hiyo kuna mtu nampelekea msosi.
Ngoja kwa ngoja tuongee, subiri.
Eti naongea basi vizuri. Sasa nataka tuongee tena.
Tulia basi, afu mbona utulie? Mbona utulie?
Mmetulia mgosi, mmetulia kama moja. Mama aliniambia usiende mjini nikafosi. Haya.
Mifuko mingi wewe. Mifuko mingi kinoma.
Hiyo swali amenunulia mjomba, alimwambia usinunulie hiyo yenye mifuko mengi, akasema hela.
Hela iko, hela iko.
Hela sasa sina, hela sina.
Hela iko wapi? Hela iko wapi?
Hela sina hata Mungu, hata kama ukiniacha hata Mungu sina hela, angekuwa bwana mbona mkosi ningekupa.
Hapo nenda.
Na hiyo simu yangu je?
Tembea ine, kuna mtu nampigia mbele huko. Nenda basi.
Leta nikutolea hata patent poti. Sasa mwizi! Ya hapo sasa hujani mbabe huja. Jani mbabe huja. Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Nilitamani kuwa yule umpendaye, nilitamani sana Raha yako nami nitimize.
Baby, hivi kesho si ndo birthday yako?
Mimi mwenyewe hadi hivi sasa sielewi. Yaani mambo ambayo nimeyapanga hata kimoja sijatimiza. Sielewi kabisa.
Sawa, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Halo?
Mamtu vipi?
Niambie.
Mbona umekutumia hela muda mrefu, niambii kama umepata au hujapata, umekaa kimya tu.
Hiyo hela shilingi ngapi?
Nimekutumia 700,000.
Kwa hiyo si makubaliano yetu ilikuwa 700,000.
Ah ah. Sasa unalalamika nini? Nimetuma kwanza hiyo, nitatuma tena. Alafu kingine uko wapi?
Wewe una wazimu wewe. Sasa naye 700,000 hela. Tulikubaliana sisi 700,000. Yaani haijafikia hata kwenye nusu ya, yaani hata robo haijafikia bado, afu nakuja kunipigia pigia kelele mimi bwana. Hem, niache bwana.
Hilo ndo tatizo lako. Wewe ungeniambia kama umepata au hujapata. Sasa unavokaa kimya mimi najuaje kama umepata au hujapata? Sikia sasa. Kuhusu kesho tunafanyaje?
Kesho kuhusu nini wewe jamani? Kesho kuhusu nini? Kwa kila kisaba chako iko ulichokituma. Kwa iko kijisenti chako iko puzi wako ulioutuma huo. Niache kwanza, nitakustua baadaye, nitakustua.
Halo? Halo?
Oa Chado. Vipi mwanangu?
Jue mwanangu wa mademu sio hawa. Ujue nini mwanangu? Ujue nini babu? Nimemtumia mama mtu mwanangu 700,000 alafu ananikatia simu saizi.
Yaani Chado mwanangu, ujanja wote mwanangu, unamtumia mwanamke 700,000. Mwanangu una haso sana. Unapambana sana. Juzi juzi tu hapa umekosokoswa kuuliwa mwanangu. Leo unakuja kunitumia mwanamke 700,000. Chado. Mwanaume aishi hivyo. Afu muuni siku zote anakuwa itikeli. Hiyo mwanangu mimi nimekukataa. Yaani nakukataa mazima. Alafu itikadi hizo hapo hizo zilikuwa za kina Lava Boy kitambo hicho, unaita leo. Za kuwakataa masera kwa sababu ya demu. Acha ushamba. Chado mwanangu wewe.
Kwa mwanangu unanisuta.
Hiyo mimi nakuchana afu nakwambia ukweli. Mwanaume anatakiwa aishi katika misimamo, asipelekeshe pelekeshwe na mwanamke. Sikia, kula kitu hiki hapo. Usilie wewe, michezo ya kike hiyo. Vipi babu?